Dhiki kabisa. Hii biashara ya mageti haya, matozo haya ni ushamba tu, ni ushamba. Nawaambia ni ushamba, ni ushamba. Mbona viongozi wa upinzani hata tukiwa kwenye vitongoji wanakuja wanatukamata? Kwa nini wanashindwa kupiga mahesabu yao shambani wakachukua bila kumnyonya? Lori likitoka limetoka moja kwa moja, kama linavuka, kama linakwenda kiwandani liende. Usumbufu wa kuzuia zuia mazao ni usumbufu wa aina gani? Ni nini? Wewe mtu ndo amelima, unazuia lori lake akulipe ushuru, unazuia lori la mbao. Leo mtu ndo amevuna, unazuia lori lake la parachichi, unataka ushuru wa parachichi. Ndo amevuna, muache akauze basi kwanza. Wewe usi unamjua? Mwache akauze alete, yeye hajauza. Mbao zinakaa muda na muda, mzunguko wa kibiashara unaathirika. Parachichi zinaozeana mabarabarani, hawajali, hawana hata ubinadamu, hawana. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Makambako, mniamini. Biashara, usumbufu kwenye biashara yoyote inayomuingizia Mtanzania kipato, biashara ya halali, sio sera ninayokwenda kuisimamia, kwa sababu sio sera ninayoiamini. Waache watu wajifarague kutafuta fursa za maisha. Akipata huyu atajenga loji hapa Makambako, atajenga hoteli hapa Makambako, ataajiri vijana wa Kitanzania. Kijana wa Kitanzania naye akiajiriwa ana uwezo wa kumsaidia baba yake mama yake 2000 3000 kwa mwezi, maisha yanaenda. Sasa unadhibiti, unaminya, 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 kila mtu unaminya. Hawa watu watafurukuta lini? Ndio maana leo tunajiingiza kwenye ukwepaji wa makodi, tunajiingiza kwenye biashara haramu, kwa sababu serikali na uchumi imekuwa kama kukimbizana. Yaani juhudi za Mtanzania kujikwamua kiuchumi, yaani imekuwa kama swala aliyepita mbele ya kundi la simba. Haiwezekani tukaendelea kuishi hivyo. Tutakwenda kulinda mawazo ya kibiashara. Mimi ni mtu nayeamini katika biashara, mimi ni mtu nayeamini katika nguzo halisi nne za ukusanyaji wa kodi. Hakuna nguzo wala kanuni yoyote ya kodi. Soma kodi wewe vitabu vyote duniani. Hakuna kodi inayokusanywa na mtutu wa bunduki, hiyo sio kodi. Haipo kodi inayokusanywa na task force, hiyo sio kodi. Nenda vitabu vyote vya kodi duniani, nenda. Nenda, nimesoma kanuni za kodi, hakuna duniani. Kodi haipaswi kuwa kikwazo cha biashara ya mtu kufa, biashara ya mtu kuendelea. Kodi haipaswi kuwa unyonge kwa mfanya biashara, haipaswi. Leo kodi zinafanywa kuwa ni jambo la kuwapa unyonge wafanya biashara. Unakuja kuchukuliwa kodi na mtutu wa bunduki, hiyo kodi au marejesho ya kausha damu? Yeah, hao ni marejesho ya kausha damu, sio kodi. Nawaomba sana, nawaambia kabisa, nitaondoa hivyo vikwazo, iwe kwenye mbao, iwe kwenye parachichi, kwa sababu siamini katika huo uchumi wala siamini katika huo muundo. Siamini mimi binafsi, siamini, wala sisubiri waziri wa fedha anishauri, wala sisubiri sijui waziri wa biashara anishauri. Mimi mwenyewe Salum Mwalimu niliyesoma uchumi na biashara siamini, ni ushamba. Ninawaambia ni ushamba. Wala siamini katika kodi za kufukuzana na Land Rover na Land Cruiser. Mafuso yanafukuzwa mpaka yanapinduka na mbao, unafukuza kodi. Hiyo sio kazi itakayowatuma TRA, sio kazi. Hawawezi kazi, waache. Wako watakaoweza kujitengenezea mazingira ya rushwa na mianya ya kuhongwa. Hapana, kodi haipaswi hata siku moja kuwa ni msalaba wa mfanyabiashara. Haiwezekani, hakuna hiyo biashara duniani, haipo. Tutakuwa na mazingira mazuri ya kodi, tutakuwa na mazingira mazuri ya biashara, mazingira mazuri ya ushuru, mazingira mazuri ya tozo yatakayomfanya mfanya biashara afurahie biashara yake na akuze. Na iko hivi ndugu zangu, niwaambie tu, ni principle, ni kanuni ya biashara na uchumi kwa viongozi wanaojitambua. Ukimwacha mfanya biashara leo akafanya biashara yake kwa utuo, Mungu amewaumba watu na talanta tofauti. Kuna mtu leo ukimpa milioni 100, baada ya miaka miwili anakuletea milioni 500 hapa. Milioni 500. Milioni, ukiona mtu ameweza kutoka milioni 100 mpaka milioni 500, tafsiri ya uchumi ni moja tu. Huyo mtu ameongeza ajira kwenye nchi yake. Ameongeza milioni 500, wewe utakaa nazo peke yako? Milioni 500 kama ni Waswahili kule na mke wa pili utaongeza. Uongo, wakwe nao wataneemeka. Unakaa na milioni 500 peke yako wewe nani? Milioni 500 utajenga loji. Loji ile itahitaji msafisha mashuka, ajira.
Itahitaji mapokezi, ajira. Itahitaji mlinzi, ajira. Loji ile itahitaji mayai asubuhi, wageni wale mayai na mkate. Ule mkate na mayai utamtuma boda. Boda kila siku unaenda unachukua unaleta, ajira. Yule uliyemwambia mayai anafuga kuku naye anazalisha kuku, ajira. Ni ushamba kuua mitaji ya watu kwa kisingizio cha kodi, ni ushamba. Ndio maana tatizo la ajira nchini linaongezeka kila siku. Sasa mitaji haikui. Mitaji haikui. Leo wamama hawa wape biashara nzuri hapa. Anauza mchele rejareja, muache uhuru ajitanue. Kesho atatoka kwenye rejareja ataenda kuchukua kwa jumla shambani. Uongo. Kwa rejareja anakaa mtu mwingine hapa. Hujaongeza ajira. Hujaongeza ajira. Hujapunguza Mtanzania umasikini. Leo kuna watu wanafanya biashara miaka 15, 20, yuko hapa hapa, hata pikipiki hana. Biashara imekuwa mazoea tu. Asubuhi kumekucha.
Wafanyi biashara mnateseka kwa kodi za manyanyaso, kodi lukuki. Tulikuwa hapa TRA wamepita sasa hivi wanatangaza kodi, wanapita watu wa usafi NEMC. Tunahitaji mfanyi biashara atengenezewe kodi mfumo mmoja, akiweka mara moja kila sehemu wanakata.